Ya mwana huyo ambaye umetupatia Baba, wazazi wake wote wawili na jamaa lote kama kanisa na kanisa lote kwa jumla, tumejaa furaha. Hii ndiyo maana katika hii furaha tunakupigia shangwe na vigelegele Bwana, kwa sababu tuna hii furaha, tunakupigia shangwe na vigelegele kwa sababu umetupatia mtoto. Mioyo yetu inajaa furaha, tena furaha, tena furaha. Achilia huyu mtoto abarikiwe. Achilia huyu mtoto awe kichwa. Achilia mtoto awe mkubwa, awe ministre, awe tajiri, ajae Roho Mtakatifu, atembee dunia nzima katika jina la Yesu, awe baraka kwa jamaa na kwa kanisa lote. Baba, tunambariki, maana umesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wa watu kama hawa. Ona huyu mtoto kwenye mikono yangu anatulia, kwenye mikono ya Pastor Joseph alitulia, kwenye mikono ya mama anatulia, kwenye mikono ya baba anatulia. Roho ya utulivu ijae maisha yake, roho ya neema, roho ya nguvu, roho ya baraka, ya akili, ya hekima na maarifa ijae maisha yake, awe baraka kwa kanisa, kwa jamaa, hata kwa dunia nzima. Tunambariki ni katika Yesu Kristo. Amen.
Sijui kama hapa ndio karibu.
Katika jina la Yesu Kristo. Naamini kwamba tangu siku ya tatu tulifika hapa pamoja na mchungaji Joseph kutoka Rwanda, na safari ilikuwa na matatizo mengi juu ya COVID na mambo mengine. Unajua Rwanda mambo ya COVID iko na shida za ajabu, lakini Mungu ametusaidia kwa sababu alipanga tuwe hapa na tumekuwa hapa. Kwa hiyo wapendwa, ni vizuri tunapoonana, mwimbaji mmoja anaimba ya kwamba kushirikiana. Na wewe sema usikuwe na kuwa bubu mkanisa. Nitingizie mwenzako mwambie usikuwe na kuwa bubu mkanisa na mahekima za ovyo ovyo. Haleluya. Mwimbaji ameimba ya kwamba kushirikiana, Bwana, kushirikiana kwa ndugu kunafaa nini? Unajua ukiikala pembeni ya mtu mwenyewe anakukwazaka, hata ibada yako utakwazika tu. Mimi ningekuomba kama unajua fulani hakujengake, usikuwe unaikala pembeni yake. Haleluya. C'est très important. Unajua mwalimu wewe alinifundisha ya kwamba kama tu hauchekake maisha yako, kama tu hauchekake, utazeekeka mbele ya wakati. Kwa hiyo kushirikiana kwa ndugu kunafanya nini? Kunaburudisha moyo. Haleluya. Raison pour laquelle niko na santiri hapa ya kwamba kuna ile burudiko la moyo hapa na kuna harufu moyo ya upendo. Si kwamba mniambie, lakini kuna harufu moyo mimi nabaonaka hako. Sijui kama mnaifinya sana niko hapa kawaida. Bwana sifiwe. Kwa sababu kushirikiana kwa ndugu ni baraka, ni furaha. Sasa unaikana na mwenzako pembeni yako, usisikie sawa iko mwiba kwako. Lakini unapoikala pembeni ya mwenzako, usikie ya kwamba maisha yako imebarikiwa. Basi niulizie mwenzako pembeni, mwambie eske umekuwa baraka kwangu. Mwambie eske umekuwa baraka. Mbona wewe haulize mwenzako? Muulize bien. Haleluya. Hamna kawaida kupana mabizu hapa, nikwambia patie mwenzako bizu. Haleluya. Amen. Vous savez, là où il y a les enfants de Dieu, mahali ambako watakatifu wa Mungu wako, hacha niseme haleluya, niko huru maana niko kwetu, niko nyumbani. Mahali ambako watakatifu wa Mungu wako, furaha na kuwaka. Ni kwani mimi nasema pale furaha na kuwaka. Hata ulikuwa na manunguniko, Ukimwona mwenzako wa safari ya kwenda mbinguni, unajua kuna kitu ambacho atakuongezea. Na ndio kwa maana karama zote na huduma zote kazi yake ni kujengana. Na kama karama na huduma haitakuwa juu ya kujenga mwili wa Kristo, karama na huduma yako ni juu ya kujenga mwenzako, hapana kumbomola. Si vile Pacific? Karama na huduma kazi yake ni kufanya nini? Kujenga nini? Mwili wa nani? Sasa kama uko hapa na kazi yako ni kutubomola, utapangalia mzuri. Lakini mimi nawaza wa kubomola haiko hapa tena. Ni kweli? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulifika hapa na le tout premier jour wakati nilifika hapa nikasikia mtu wangu wa ndani anatulizana, na wewe utulizane usikie mausia ya Mungu. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Geukia mwenzako muangalie, mwambie tuko pamoja msafari ya kwenda mbinguni. Patia yeye mkono, mwambie tuko pamoja. Na mwenyewe iko mbele na nyuma, à gauche à droite, mwambie, sema naye. Mko na hekima mingi sana. Ambia mwenzako hauko wewe peke msafari ya kwenda mbinguni, tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena, mimi siko mimi peke, tuko na wewe msafari ya kwenda mbinguni. Unajua tulizaliwa shie kuselpa na kusepake, bali tufundisha, bali tuonesha mtu anafaa kuwa kimya na hekima mingi na taratibu mingi. Sikia nikwambie, palipo na roho, palipo na roho panafanana kuwa foli. Palipo na roho panakwenda wazimu. Hamtasema amen. Si mimi naona mnaruka hapa, mko mnacheza kisirimba. Haleluya. Mnapocheza kisirimba si ni furaha. Nakumbuka siku ya kwanza Brenda alifika hapa kaniuliza, hawa watu wanalewa au? Nikamwambia hawalewe. Mapya. C'est grand scientifique. Nikasema hawakunywa pombe. Brenda aliona sawa mko wafu, na ni kweli katika Roho Mtakatifu tunakuwa wafu. Basi uone tu mwanaume mzima sawa Joseph yuko anaruka ruka kwenda ruka. Kwa unajiuliza kwa rukeni nini kwa mrukisha? Haona kama ni foli. Lakini tunasema Mungu asifiwe. Maana palipo na Roho wa Mungu pana furaha, pana cheko, pana kucheza, pana kusalimiana, pana kuambiana tuendelee mbele. Sema amen. Patia tena mwenzako mkono, mwambie tuko pamoja. Patia hii mkono. Tumupigie Bwana shangwe na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nifanye hii bushemasi moya. Marafiki yangu washemasi walisahau. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtaniruhusu barafiki yangu niongee kwa dakika tu chache mausia kidogo ya Mungu. Usiku niliuliza Mungu niseme nini katikati ya marafiki yangu mara tena, lakini mbele tuendelee. Nafurahi kuona mkutano wote kwa jumla. Nafurahi kuona watoto, nafurahi kuona wamama, wababa, wadada, wakaka, na kwa kweli mimi nawapenda. Na sitaacha kusema ya kwamba kutoka Bukavu mke wangu na watoto na makanisa zote, wachungaji na watumishi mbalimbali wamenituma ya kwamba ni wasalimu. Hata saa za asubuhi mke wangu na watumishi fulani pale Nyawera, kwa wenye kujua Nyawera, waliniambia ni wasalimu. Na wako wanajiuliza nao watafika hapa siku gani? Mnahitaji nao wafike au hawataki wafike hapa? Nafurahi kumuona rafiki yangu Zasheu. Unajua hata kama ndio kwa madhabahu, nafurahi kumuona Zasheu na nisimuone Zasheu.
Come here Zashi. I want to greet you. I'm free. Hallelujah. Bibi ya Zashi iko wapi? Mimi nakuwa huru mie, ile ya masheria sheria sivipendaki. Kwa taratibu za mingi mingi. Hallelujah. Nakumbuka huyu kijana ametufaa sana kwa mambo mengi. Na nilipofika hapa nilikuwa napitisha macho, sikuwa namuona. Sasa hivi nimemuona. Sawa? Wow. Sogea. Amen. Kuja. Wow. Oh la la. Nafurahia sana hii familia. Tulipokuwa hapa na Brenda, Pastor Joseph alitupatia huyu kijana atuchunge, atuongoze kwenye town nafasi za mingi mingi, na Zashe imekuwa baraka kwetu na hatuwezi sahau ile. Mungu aendelee kubariki, na ndio maana mimi napatia sheri wako bizu. Amen. Kwa sababu watu wa Mungu kwenye wako wanakuwa na furaha kama mimi. Hatuko mkilio kama mimi, tuko mfuraha. Si ni kweli ile? Zashe, unapatia kama mama bizu? Sawa, wewe basi. Merci beaucoup. Tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Unajua pastor alituambia jana kama ataenda najifunza polepole kupatia mama bizu. Siku pastor ataanza kupana bizu na nyinyi mtaendelesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasikia furaha, na unajua nafasi ambapo kuna furaha hata miaka ya watu inaongezekaka. Ile ni kweli. Miaka ya watu inaongezeka kuishi. Badala ya kugonjwa hypertension na hypotension, utasikia umepona pona kwa sababu kuna furaha. Semeni amen. Kwa hiyo wapendwa, sikupenda kujizuia. Mimi nikipenda mtu naoneshaka na nikichukia mimi nasemaka. Maisha unafiki siipendake. Sina wakati na unafiki. Joseph, usilee kanisa muunafiki. Lea kanisa muupendo Bwana. Muuwazi. Kama ulinikwaza nakwambia ulinikwaza. Tunatengeneza, tunaombana msamaha. Si ni kweli ile wapendwa? Haleluya. Kwa hiyo tuko hapa, nilipendelea kwamba turudie kwa dakika tu 5 tu. Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia uzima ya makanisa za Hope hapa Kenya. Hiyo ndio lengo la kwanza ambalo Pastor Brendan ameniambia pamoja na Wilson na Simon, yani wakuu viongozi wote wa makanisa za Hope kwa dunia nzima, waliona vyema wanitume hapa kufanya mambo fulani ama kazi fulani. Unisaidie ukiniona pale kumlango sikuwa unanipita huko rafiki yangu na huko ndugu yangu. Sipende mtu mwana sulaka benzaki. Sipende mtu akusula wengine. Unapita pembeni. Sikuwa na sula mwenzako. Na usingoe wewe ndio waanze kukusalimia, wewe anza kusalimia mwenzako. Kwa hiyo tuko hapa ni kwa ile lengo kuangalia uzima wa makanisa kama wanaishi mwa ile doctrine na filosofia HM. Ndio maana tuko hapa tuone kama mungali mnachunga misingi ya kanisa, misingi ya Mungu vizuri. Na jambo la pili ni kuangalia kama kanisa liko katika ile doctrine na filosofia na administration Ya HIM, yani Hope International Ministries, ambayo ina doktrine zake Yesu Kristu kwa centre. Seke mko mnatiria attention na mainjili zingine zingine. Hakuna injili ya kutusaidia tuishi Ukristu, ni injili ya Bwana Yesu Kristu. Ile tu ndani yake nyimbo sawasawa na injili ya nani? Ya Yesu Kristu. Kuna injili za mingi. Maombi sawasawa na injili ya Yesu Kristu. Tuombe sawasawa na maombi ya Yesu Kristu. Tunafuatana wapendwa. Baada ya kuhakikisha kwamba doktrini inatembea vizuri, jambo la tatu ni kuweka wakfu. Hebu munifuate na kusihi unifuate rafiki yangu. Ni kuweka wakfu ama kupaka mafuta watumishi fulani wa Hope International Ministries kwa Kenya nzima. Wa kwanza tutaweka wakfu ama kupaka mafuta kiongozi mkuu ambaye atakuwa évêque. Hapa mnifuate vizuri. Yeye ndio atakuwa askofu, yani bishop, tena mtume ambaye ataangalia maisha ya makanisa zote za Hope kwa Kenya. Semeni amena wapendwa. Jana nilikuwa nimesema ya kwamba tutamwombea kama apôtre, yani mtume, un envoyé spécial de Dieu. Lakini pamoja na ile, yeye ni évêque, ni bishop. Ina maana kwa Kenya nzima hakuna mabishop wawili wa Hope, kuna umoja. Na mimi ningependa tena nimuone, nimuombe asimame, munisaidie tumpokee kwa makofi na vigelegele. Ni évêque apôtre Joseph, tumpokee tena na mke wake. Munisaidie kuniletea na wewe niletee ule mama haraka haraka, mniletee ule mama na huyo baba mumlete hapa. Na shida nyingine kwa shangwe na vigelegele. Nyie hamjui kama kupata askofu ni neema. Ya. Unamfikisha. Ba mama, mimi sipendake mtu wa batu ya kurêver. Vile vile ndio mnapotezaka baraka zenu. Mimi nawaambia mulete ma déjà njo mama yenu huyu. Mimi nawaambia mumulete, ile kumugusa kwa yenyewe ni baraka. Kisha mna rêver rêver tu. Ambia mwenzako usikuwe rêveuse, usikuwe na rêver. Amen. Kwa hiyo hii couple, hii couple ni wao watakuwa watawekwa wakfu na kumwangiwa mafuta. Leo après-midi atapewa mamlaka ingine na uwezo. Mlikuwa mnamuona na mamlaka fulani, unabii, ufunuo, miujiza. Sasa leo tutaambia mbingu zifungue uwezo ingine ya dimension supérieure, mamlaka ingine ya dimension supérieure itamiminika juu yao. Unajua Muisraeli walipopata mpakali wa mafuta bakajua kama wanapona. Na wewe mimi nakwambia unaenda pona. Kwa hiyo tamconsacrer sawa évêque apôtre wa Hope International Ministries kwa nchi yote ya Kenya. Kwa hiyo mafuta ya leo ni mafuta ingine ingine. Nililala nayo mbingu ya tatu, muparadiso. Josanda imwangia kwa hii kichwa. Kama ulikuwa unasema lugha saa 2, utasema kwa lugha saa 3 leo. Amen.
Hiyo tunaomba tena wamama wawili na wababa wawili msogee mnirudishie hao watumishi tena kwa nafasi yao, na sisi wengine tutakuwa tuko tunapiga shangwe na vigelegele. Sawa, mkamate mama yenu mrudishe kwa nafasi yake. Na shie kwa shangwe na vigelegele. Biblia inasema seme mtu akinitumikia baba yangu atafanya nini? Atamdharau, atamheshimu. Kuna wachungaji wawili ambao tutakonsakre, ba reverend pasteur, ma reverend pasteur ambaye atatumika na pasteur, atatumika na apotre Joseph. Tutampokea reverend pasteur. Alikuwa bado angali pasteur, leo tutamwombea sawa reverend pasteur. Anaitwa kwa jina la Yotamu. Jana niliuliza watu wengi hapa, mnisaidie tumpokee. Lakini subirini, subirini. Mimi nawaza marawa sheria wako alikuwa. Eh? Kama Joseph akupana bizu, leo wewe utapana bizu mara. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Paul na wengine wawili muniletee huyu mzee, na kwenye mama iko wengine wamlete. Muniletee mama hapa bandugu zangu na baba, na sisi kwa shangwe na vigele. Aha. Bwana, Bwana. Haleluya. Yeah. Asante kabisa. Haleluya. Nilikuwa natafuta sana huyu mama. Nilikuwa namtafuta sana huyu mama. Haleluya. Tuseme amen. Haleluya. Habari mama. Uko bien? Huyu bwana anakupatia vizuri. Sasa yote unaweza patia huyu mama kabizu kadogo. Amen. Sasa mchungaji Yotam pamoja na mke wake, nauliza tena mara nyingine, jana niliuliza hapa, wangapi wananiunga mkono? Wangapi wananiunga mkono kwamba hii couple tuikonsacre sawa ba reverend pasteur? Tuone ni wangapi? Wow! Kwa shangwe na vigelegele. Mimi huwa nafurahia sana mtumishi ambaye kanisa linakubali. Haiko tu baraka, lakini kanisa limkubali. Maana benye atatumikia ni haba haba. Mama, kama ulikuwa unasonga chungu ya ugali yapata hapa, sasa upanue chungu. Wewe ununue kilinda, utakuwa unasongea hawa wote. Haleluya. Utakuwa unasongea hawa wote. Kila mwana anakuya atakula. Kila mwana anakuya atakula. Unapakula kadogo kadogo. Chakula kwa mchungaji haishake. Bongo mimi nasema. Si ndio vile rafiki yangu. Kwa hiyo mama, upanue chungu, maana daraka inakuwa kubwa. Amen. Watoto wako wako Rwanda. Batoto wenye bako hapa, ba Pastor Yotam basimame. Benye bako hapa. Where is okay, kwa shangwe na vigelegele. Merci beaucoup. Keti, nilipitiwa na kitu kidogo. Watoto wa Pastor Joseph Wenyewe wako hapa wasimame, watoto wa Pastor Joseph wasimame. Tuwapokee kwa shangwe na vigelegele, kwa shangwe na vigelegele. Okay. Ndakuuliza swali moja. Unakubali papa tumuombee kwa kazi ya Mungu? Unakubali? Iko baraka kwako? Niambie kwanza, aye iko baraka kwako? Shuhudia.
Ni baraka.
Nini na kuimpressione kuitika papa tumuombee? Eske ni juu tu tulisema au eske vraiment munyumba anakuwaka baraka kwako? Eske anakuwaka gentil au mkali mkali au kuwapiga piga? Tupatie ushuhuda yake na mama.
Reka mvuge mu Kinyamulenge, ntabwo Igiswahili nkizi neza.
Tafsirie.
Basi akiongea kwa Kiruga,
Njye ndabyemera ko aba bishop wanjye,
anakubali kuwa askofu wake.
no mu buzima busanzwe ni umubyeyi mwiza
Hata kwa maisha kawaida ni mzazi mzuri zaidi ya zaidi.
cyane. Abana bose n'abuzukuru rwose tumutangira ubuhamya.
Watoto na wajukuu wote wanapana testimony kwangu.
Turabyemera rwose, ahubwo yari yaratinze.
Anakubali.
Niulize huyu kijana, unakubali au haupendi umpatishe haya mbele ya watu?
Mu izina rya bakuru banjye bose batari hano,
Simamia wakubwa yake waweko karibu,
turabyemeye
wanakubali
ko bamusengera, bakamuha izo nshingano zindi.
aweke wakfu na apokee hizo responsibilities.
Murakoze.
Asante.
Juu ya nini?
Kwa nini?
Kuba revera.
Revera
Kwa nini aombewe?
matendo gani anakuonesha?
Okay, ni umubyeyi wacu kuva kera, kubera ko nkanjye ngewe navutse nsanga n'ubundi asengeye.
Mzazi, kwa sababu hata yeye ni baraka kwake na amezaliwa akiwa pastor.
So kuba rero bamuha inshingano, n'umubyeyi wacu mwiza, turabyifuza cyane.
So kumpatia responsibility iko ya maana sana.
Murakoze.
Asante.
Pigie Bwana shangwe na vigelegele.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Kuweka weka watu benye hawako baraka kwa watoto, baraka kwa wengine. Hope ni jamaa. Si kama hujakuwa baba wa jamaa, lakini watoto wanakuogopaka, mama akuogope, we ni vipasi, we ni karate, we ni kichwa, we ni nini? Boxer baba. Ukipata makuta zako au franga zako, unaenda zibadilishia muwese ndio umpatie ration. Amen. Kwa hiyo Pastor Yotam tunafurahi. Sogea hivi. Kuna Pastor Richard. Kuna Pastor Richard, muniletee naye. Mashamuka mkue sharp sharp, mniletee Richard hapa. Tumpokee kwa shangwe na vigelegele. Richard ana furaha mingi. Tuseme amena. Tuna Pastor Hassan ambaye naye ataombea swala Reverend Pastor, mniletee naye Bwana Hassan. Karibuni sana. Asante sana. Wake zao, kwa sababu safari ni ndefu, hawakuja na wake zao. Lakini huyu mmoja wanandoa mwezi wa 8. Anandoa mwezi wa 8. Na mchungaji Joseph ataenda kubariki ile ndoa. Tuseme amen. Kwa hiyo watumishi wenzangu, karibuni sana kwa huduma.
Nilipenda kabla tuingie kwa convention ya kufanya maseremoni za consécration na ordination, tupresente tena kanisa wale ambao tutaordonne après midi. Kwa hiyo mnisaidie mara tena, msogee hapa muwarudishe kwa nafasi zao. Sogeeni tena mara nyingine muwarudishe kwa heshima. Unajua watumishi wa Mungu ni watu wa kuheshimika. Karibuni, tusaidiane. Amen, amen. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, aha, ndiye mwamba salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baada ya ile kuna doctrine ambayo tulikuja ili tukeshe doctrine, na jambo la tano ni juu ya kucelebre ile 5e anniversaire, ile jubilé 5e anniversaire ambayo Hope imefanya, tutaicelebre leo après midi mwele mkutano wa ordination, tutafanya ile 5e anniversaire. Na jambo la mwisho ni kufungua rasmi na kuruhusu rasmi kwamba kila mwaka kuanze kuwa na conference annuelle kwa Kenya, kwa Hope Kenya kumefunguliwa rasmi conference annuelle kufuatana na vile wameipangia. Haleluya! Yale ndiyo yamenileta hapa, na nikiimaliza yale yaliyonileta hapa tunarudia Bukavu. Semeni amen. Tunasoma neno kidogo sasa, tuingie kwa neno, tusome kaneno kafupi. Yeah, hallelujah. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Ya hallelujah. Sura zake 3, mstari wake wa kwanza hata mstari wake wa 8. Aliyepata tusaidia haraka kwa usomi, maana hatuna muda mwingi wa kukawa, ili jiandae. Matendo ya Mitume sura 3 mstari wake wa kwanza hata wa 8. Haraka rafiki yangu mzuri.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Aha. Kabisa.
saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Kabisa.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, akaomba apewe sadaka.
Aha. Yeah.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Kabisa. Yeah. Tutazame sisi.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Kabisa.
Lakini Petro akasema, Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristu wa Nazareti, simama uende.
Kabisa.
Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo.
Utapata watu ambao watakuwa wamepakwa mafuta. Na nikwambie, haiko kila mafuta. Kuna kwa mafuta ya ngazi, kuna kwa mafuta ya oki, kuna kwa mafuta ya karanga. Mafuta inapishana, lakini mafuta ya leo ina mamlaka, ina nguvu, ina uwezo, ina ishara, ina neema na ina mambo ya ajabu. Unajua Samuel alipoenda kutafuta mfalme kwa Israeli, mnyumba ya Yese, iliomba aende na tumafuta. Haleluya. Haleluya. Hawezi ingiza mtu kwa huduma ya Mungu bila kumpatia kauwezo, kairizi fulani, kanshanga alala. Haleluya. Unajua utu tumafuta, wache tujivune. Wache tujivunie Yesu. Muniitike tu, wache tujivunie Yesu. Ambia mwenzako, acha tujivunie Yesu Bwana. Mimi nimegundua kama Roho Mtakatifu ni irizi moya ya grave. Ni mumashi wanaita mshanga. Sawa. Batu ya mwili wako na mairizi zabo. Nakumbuka mama umoya mkanisa ya Bagira, siku moja kulikuwa uamusho na kaikala kukiti moja. Na alipoikala ukiti moja, kumbe alikuwa na shanga, ni pardon kidogo, nipatie kiti moja hapo. Aliikala kwa kiti, lakini kumbe pamoja na irizi yake ile moto ya Roho Mtakatifu ikamubanisha kwa ile kiti. Chezea fasi nyingine, lakini fasi ambako Roho Mtakatifu anaishi, ukichezea pale atakupatisha haya, labda utubu dhambi zako. Na huyu mama alipoikala kwa kiti, saa asimame kiti nayo ikasimama. Saa asimame kiti nayo ikasimama. Semeni amen. Watu wote wakaenda, yeye pia akabakia mkanisa. Na mzee mmoja akamfuata, mama, kuna nini mama? Hapana baba, mimi nabana kwa hii kiti. Unabana juu ya nini? Tuambie kuna nini? Kumbe alikuwa na irizi yake akabambi hapa. Na sasa alifungula kikwembe, alipotosha irizi, alipopatia mchungaji, mzee wa kanisa ile irizi, kiti nayo ikamwambia mimi nakuacha sasa. Njoo kiti ikamwacha. Na wewe kila mwenyewe anajua kama angali na irizi hapa. Hamtasema amen tu. Kila mwenyewe anajua angali na irizi hapa. Niulizie mwenzako, hauna yako ya kuchukua? Haleluya! Irizi original. Kuna irizi moja original ni Yesu Kristo. Katika Roho Mtakatifu ni irizi ya ajabu. Ukiwa na ile irizi, shetani hata kuweza. Semeni amen. Na huyu mama, nakumbuka huyu mama, badala ya kupana ile irizi yake, hakufanya tena wiki moja, hakuishi tena. Iko sawa, Mungu aliona kama akiendelea kuishi atarudilia vyake. Na Petro hapa, hali akishapewa kale kairizi, akishapewa ile mamlaka, tuseme amen. Akishapewa ile mamlaka, Petro na Yohana hali wakijua nini ndio walipokea. Haleluya. Aseme ilikuwa saa 9 baende kwenye hekalu, baende kanisani kuabudu Mungu. Na kumbe pale kwa kanisa liliandikwa jina la mlango mzuri. Kuna majina mingi za makanisa zinaitwa Pentecostal Church, Revival Church, ra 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 ra. Lakini ingia ndani uangalie ile Pentecost, kumbe haikuwake.
Ilishazimika tangu zamani. Ishakuwa congélateur, batu wako mu congélateur. Na munihurumie hii kanisa msifanyake congélateur. Munihurumie hii kanisa msiilo. Balozi ba umu musikie mara. Kama unakuwa mchawi wa kuloga kanisa, koma kabisa katika jina la Yesu. Acha kanisa itembee mu uamsho wa Roho Mtakatifu. Acha kanisa isirimbe. Semeni amena. Acha kanisa iruke. Acha kanisa icheze. Acha kanisa ijae Roho Mtakatifu. Acha kanisa iombe. Nasikia mtu wangu wa ndani anaanza kusirimba deja. Haleluya! Roho Mtakatifu ni ule ule. Roho wa Ulaya ni ule ule. Roho Mtakatifu wa Ulaya ni ule ule. Basi tu papa, basi kwambia yake aseme Brenda akifika bali kwa basi uache kuimba, mwambie Brenda, uache ile black yako. Nyie kule Australia kama hamjue cheza, shi Afrika tunapenda chezea Mungu. Na kwenye Roho Mtakatifu iko watu wanatingizikaka. Ni kweli mimi nasema ni bongo? Sirimba. Bwana, nishasikia Roho wa Mungu anapenda kusirimba. Nitingizie mwenzako mwambie Roho wa Mungu anapenda kusirimba. Mwambie usiogope. Haleluya. Na Petro na Yohana. Aiwe, jina la Bwana libarikiwe. Petro na Yohana hali wakijaa Roho Mtakatifu, walishapewa bule mafuta, balisha miminiwa bule mafuta, balishapewa bule mafuta. Wakasema iko miaka mingi ile kanisa yenyewe wanaandika kwa mlango mzuri, iko miaka mingi habaonje Roho Mtakatifu. Twende leo tuwaonjeshe. Twende leo tufanye nini? Paul, mtu mwenyewe anaonja Roho Mtakatifu. Ukimuonja atakuona sawa. Uko mtu wa ajabu. Semeni amen. Maana palipo na Roho wa Mungu pana ufungulivu. Palipo na Roho wa Mungu pana uponyaji, pana neema, pana baraka. Pana uponyaji na pana ufungulivu. Semeni amen. Na Petro akaondoka na Yohana. Sikia, mwa hii kazi ya Mungu usitembeeke na civil. Unajua maana ya civil? Mulimwengu ya roho hana tenue militaire. Unajua tenue ya mbinguni? Pengine hawajui tenue ya mbinguni. Weko ya. Iko tenue de ville hii. Tenue de ville hii. Pepo haziwezi ogopa hii tenue. Pepo, nikwambie, pepo na shetani hawawezi ogopa hii tenue. Kuko tenue moja yenyewe shetani anaogopaka. Zile silaha. Waefeso sura 6 mstari wa 10. Vaeni zote za nani? Ili muweze kuzipinga hila zote za nani? Semeni amen. Niulizie mwenzako, ulishavala tenue militaire ya mbinguni? Niulizie aye. Kama ni civile acha ye. Mwambie vala uniforme ya baenda mbinguni watakufika hako. Na mwa ile ulimwengu ya roho kama hauko pia na rume watakuonesha. Chapeo ya wokovu, dirii ya imani na ya haki, mkaba ya ukweli, viatu vya injili, pantalo ya injili, dirii ya wokovu, assurance ya kila kitu. Ndio nakuwa soldat wa kuenea. Sipende basi vile mkanisa mimi. Napenda basoda. Tujue saa Mungu anashuka na saa hayashuka. Tujue saa pepo iliingia na namna kuikemea. Semeni amen. Wangapi wanajua saa pepo iliingia, saa shetani aliingia na namna ya kumkemea? Wangapi wanajua saa shetani aliingia? Niulize, wangapi wanajua saa shetani aliingia mkutano? Na saa Mungu aliingia? Sasa kibaya ya Mungu naye hapigake hodi. Na shetani naye hapigake hodi. Wanaingia tu. Tunakuja gundua kama waliingia saa ya dalili sasa, dalili. Mudalili ndio tunagundua bwana Mungu ashaingia hapa. Na mnasikia harufu ya mkutano inabadilika. Barohoni wananisikia.
Na bakimwili habako hapa tena. Kama iko munini saa hii. Basi vile papa. Haleluya. Nitingizie mwenzako mwambie usibakie civile. Kuwa soldat wa kuenea. Nitingizie papa iko malamu nyumba. Mama akuwe soldat, papa akuwe civil. Mama atalamuka, Mungu atamlamusha usiku aombe au aimbe. Unajua kukusa usiku Mungu anatuzungumzaka. Unasikia roho wa Mungu, roho ya nyimbo. Tutaiona furaha tele na hautaisha. Hale, hale, hale. Tutaiona tuta na furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, hale. Mama naimba kale ka wimbo hali akijazwa. Papa anamwambia si unaniderange. Bako muulimwengu mbili. Mmoja muulimwengu ya rohoni na mwingine muulimwengu ya nini? Ya mwili. Umoja ni civil. Rafiki yangu nilikuwa chupa vitalo, nilikuwa chupa vitalo sasa hivi. Umoja ni civil na mwingine ni soda. Sasa mimi nataka kuuliza hapa, nani ndio anapenda kuwa soda wa Mungu? Nani hapa? Nani anapenda kuwa soda wa Mungu? Na basivile bale, mimi naona basivile wa mingi bako hapa. Haleluya! Est-ce que mnanikapte bien? Unajua vyote haiko Biblia. Mtu wa rohoni anapandaka pandaka tu. Mungu akusaidie leo, akupe neema usikuwe civil. Ukikuwa civil hauna miaka ya kuishi. Kuna pepo zingine, kuna mapepo zingine za ngazi mbalimbali. Mapepo za shetani za ngazi mbalimbali. Lakini kama uko militaire wa Mungu utazigundua. Roho ya upambanuzi utagundua hii pepo ni ya troisième primaire hii. Watu wanapotea hapa. Pepo ya troisième primaire, kuna kwa pepo ya kumfuatilia ya kila class. Haleluya! Kuna kwa magonjwa zingine ni mapepo, ni maesprit inakushitula. Tungali pamoja? Nyosha mkono wako, tungali pamoja. Zile mapepo za maklasi kinachoziweza ni roho ya discernement, roho ya upambanuzi. Unasikia harufu yao unasema hii ni pepo hii. Haiko mpango ya Mungu. Na roho ya Mungu inakuambia sema dawa ya kuweza hii pepo inaomba maombi ya siku 3. Au maombi ya siku moja. Au maombi ya 2 heures de temps. Au maombi ya mchana mzima tangu asubuhi mpaka magharibi, au maombi ya tangu asubuhi mpaka mchana kati. Bila vyote ni madawa mbalimbali, ni armement mbalimbali. Semeni amen. Lakini hapa hautaelewa kama ungali civile. Ba militaire na mubasoda na mko magrade. Usichezee kila mtu, kwa wengine ba kapiteni hapa, wengine ba majoro hapa. Ba majoro ya Mungu. Mimi nataka kuuliza umoja aniambie grade yake. Mu service militaire ya Mungu. Paul, unajua grade yako? Niambie hayo. Wewe kapiteni au general au nani? Asiko general.
General de brigade.
Haleluya! Niulize huyu mama naye. Na uko na grade gani? Haleluya! Mama, haujui grade yako? Kapitene. Haleluya! Niulizie mwenzako, unajua grade yako mservisi ya Mungu? Uliza grade yako mservisi ya Mungu. Uko wengine hata avale koti lakini ni likiri au kaporali.
Amekwazika kidogo tu, anakwazika kidogo tu, anahama kanisa kidogo tu, amekimbia kidogo tu, anaingia mkanisa na vimbana. Yeye wote mchana mzima aliingia mkanisa hasemi amen, iko tu hivi. Mama, tucheze, nyie mcheze tu, maana kuna ipepo imwe ilikuingilia. Semeni amen. Asante rafiki yangu, semeni amen. Naingia kwa mambo ya rohoni pale, ili usibakie civil. Ambia mwenzako usibakie civil, baada kufika huko. Tumpigie Bwana wetu shangwe na vigelegele. Badilisha maisha ya watu. Wangapi wanahitaji maisha yao ibadilishwe? Wangapi wanahitaji maisha yao ibadilishwe? Wangapi wanahitaji maisha yao ibadilishwe? Haiwezekane vile vile uliamini Yesu mwaka jana na hii mwaka viendelee vile. Mimi naanza kufikiria kwamba hii mwaka 2021 iwe mwaka ingine ingine kwako. Mwa hii miezi inabakia iwe mwaka ingine ingine kwako. Wangapi wanahitaji hii mwaka ibadilishwe? Mwa hii miezi 6 kuone ayaya, haleluya.
Reka dusabe abageni baje kwiyerekana. Bineza natambukira n'umushitsi we bagendanye. Tunaomba kijana Bineza apite mbele na mgeni wake ama rafiki yake.
Tuwapokee kwa shangwe na vigelegele wapendwa.
Tupigie Bwana makofi mazuri sana.
Karibu. Karibu sana. Karibuni.
Basi na tuombe biganiro. Alfred apite mbele na ndugu yake.
Tuwapokee kwa shangwe pia na vigelegele. Yeah.
Basi kama kuna watu wengine wageni wametembea na yeye ama na wao wapite mbele.
Yeah, hallelujah.
Kama kuna watu wengine wamewasindikiza, acha tuwasi wapite mbele tu.
Hallelujah. Kwa shangwe na vigelegele sana.
Pigia Bwana makofi mazuri sana, makofi kwa Mungu.
Yeah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Dakika chache tu.
Mnajua kama si rahisi kufanya ndoa na si mchezo. Nyumba si kitu ya kuchezea.
Ndio.
Tunataka sasa tuombe Bineza atuambie majina ya ndugu yake, na kama kuna neno fulani kwa roho yake na ongelee baadaye, tuendelee na Fredi.
Murakoze cyane. Mbere na mbere dushima Imana yatubyukije uyu munsi.
Yes.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Mbere na mbere dushima Imana yatubyukije uyu munsi.
Anashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Tukaba turi amahoro twese.
Tuko wazima.
Tukaba twaje kubereka ubukwe dufite, kubatumira mu bukwe dufite n'iposho.
Na wamekuja kuwaonyesha fiancé wako watafanya harusi Saturday.
Njyewe ngira ngo muranzi, nitwa Bineza.
Na kwa majina Bineza.
Uyu uri aha ni we dufite kubakana,
Na huyu ndugu yake watafanya ndoa.
yitwa Mwamikazi Aline.
Anaitwa Ali.
Uyu wamuherekeje nawe yitwa Abeli.
Au na wageni wengine wamewasindikiza.
Murakoze.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Dushimiye Imana ko itugejeje muri uyu mwanya mwiza.
Nashukuru Mungu kwa saa hii.
Twarabyifuje rero kuba bisohoye turabishima Imana.
Walikuwa wanatarajia sana na wanashukuru Mungu zaidi.
Turashimira cyane itorero rya Hope n'abashumba
Wanashukuru kanisa la Hope, hata viongozi.
babidufashijemo kandi bakomeje kubidufashamo,
Tumewasaidia zaidi.
n'abakirisitu ba Hope barabyishimiye.
Hata washiriki wa Hope wanafurahi sana.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Rero mugenzi wanjye, umufiyanse wanjye tuzubakana urugo n'uyu
Ndugu yake ni huyu ako mbele.
yitwa Uwimbabazi Yvonne.
Anaitwa Uwimbabazi Yvonne.
Turabatumiye cyane, ni kuwa gatandatu kuri Gestemani, kuri sale ya Gestemani.
Amen. Itakuwa Saturday.
Habayeho modification nkeya twari twashize kuri sale ya Glorious, Hanyuma tuza gusanga ari hatoya kuko hari ibindi bintu bubatsemo, duhindurira kuri Gethsemane.
Sasa hiyo tutaongelea baadaye afternoon, hiyo tangazo tutaitolea afternoon vizuri, lakini anasema kama ni hapo Gethsemane. Na tutachunguza kwanza hiyo tangazo.
Murakoze, Imana ibahe.
Asante, Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi kama kuna mtu ana shida fulani ama swali fulani aseme mbele ya kanisa. Kuna swali? Eh? Basi nyamazeni mpaka Yesu atakaporudi, na tunaruhusu ndoa hii ifanyike katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Semeni amen. Uri Imana Israeli, uri Imana Abrahamu, uri Imana Isaka, uri Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shalom.
Oh, hallelujah.
Uri imbaraga zacu, uri amahoro yacu n'ibyiringiro, uri Kristo umwana w'Imana. Turasabira urubyiruko, abasore, abavandimwe bagiye kubaka, uzabagire neza, uzabarinde, uzabajye imbere, uzakora imirimo n'ibitangaza kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru.
Oh, hallelujah.
Uzabarinde kino cyumweru, uzabashishe mu myiteguro itandukanye kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Uri Imana ya Aburahamu, uri Imana ya Isaka, uri Imana ya Yakobo, uri Jehova Jireh, uri Jehova Nisi, uri Jehova Shalom.
Yes, Lord.
Turagushimiye ni mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen.
Amen.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Turudie kwa nafasi zetu.
Na warudilie kwa nafasi zao.
Na vigelegele. Haleluya. Semeni amen. Haleluya. Na Petro akasema tutazame sisi. Amen. Simutembee sasa. Kwa sababu Yesu amewagusa na waliopakwa mafuta waliwagusa kwa kusema amen. Hebu kanisa lote tusimame tumpigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Hebu mketi, hebu mketi. Kuuliza aliikala? Aliikala akafanya nini? Akafanya nini? Sema akafanya nini? Sema akafanya nini? Haleluya. Ile siku mkutano ikavurugika. Ile siku mkutano ikavurugika. Taratibu ya mkutano na zile mahekima zote zikamalizika. Semeni amen. Peti pia kisilimba kidogo pale. Piga ndule pale kwa sababu kuna kazi ambayo Yesu amefanya. Semeni amen. Wangapi wanataka vifundo vyao vifunguliwe leo? Wangapi wanahitaji vifundo vyao vifunguliwe leo? Wangapi wanahitaji leo mahitaji zao zijibiwe leo? Haya, piga kisirimba sasa, baadaye tuingie mkanisa. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Ambia Mungu asante kwa leo. Shukuru Mungu, mwambie asante kwa hii mkutano. Shukuru Mungu, mwambie asante kwa hii mkutano wote. Asante kwa hii wiki yote. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante kunifungua leo.